Tunafahamu na ni wengi pia tulikuwa na subra ya muda mrefu sana juu ya kile ambacho Marioo pamoja na Harmonize walitangaza kuja nacho. Ni kitu ambacho wengi tunafahamu watu hao wawili wakikutana nini kinaenda kutokea. Kiukweli kila mmoja alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni nini kimeimbwa humo ndani, jambo gani litajitokeza na ukubwa wa huo wimbo utakuwaje, kwa sababu hii nyimbo imekuwa kubwa kabla hata haijatoka, na ikumbukwe tu kuanzia kwenye teaser. Ukiangalia post ambayo imewekwa ni aina ya picha ambayo imepigwa na watu wengi wakubwa, watu wengi maarufu, lakini pia mashuhuri duniani. Ilipigwa kwanza, ikatengenezwa kati ya Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, ambao baadaye tafsiri ikaja kutolewa kwamba hawa watu walikuwa wamekaa maeneo tofauti tofauti, hawakupiga kwa pamoja kama hivyo. Lakini kumbukumbu kama zitakuwa sawa, kuna maeneo pia alishawahi kuonekana Drake na jamaa mmoja hivi naye msanii mkubwa pale US, na walipiga katika mahadhi hayo hayo. Na saa hizi tumemwona Marioo pamoja na Harmonize wakiwa katika mchezo ule ule wa chess. Wamekaa, ni mchezo fulani ambao unafanana kama na draft hivi, na ilikuwa ni moja ya maandalizi ya ujio wa nyimbo hiyo. Guess what? Nyimbo imetoka na kila mmoja ameandika ya kwake. Sasa katika kutoka huu wimbo bwana, umezalisha mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo imekuwa ni issue ambazo zimekuwa ni kubwa na tuseme kubwa sana ni kutokana na namna ambavyo mapokezi ya huu wimbo umekuwa. Watu wengi wamezungumza, watu kibao wameandika ya kwao, lakini wengi wanampa maxi Makonde kwamba Harmonize humndani kamficha tena Marioo, huku wengi wakisema Harmonize ni miongoni mwa watu ambao hawafai kabisa kuwashirikisha kizembe. Kwa mfano Mwijaku alisema endapo Tanzania atatokea msanii yeyote mwenye uwezo wa kuandika zaidi ya Harmonize, mniambie ili mnipige mawe hadi nife. Hiki kiumbe ni cha kipekee kabisa kwa sasa. Hapa unawapata Mwambino 102 kutoka Konde Gang. Niseme tu Marioo kwa ngoma hili ile kolabo na Mwambino hawezi kuitoa tena. Ni wazi kwamba yeye anaamini kwamba kwa sababu Marioo ameshaachia wimbo akiwa na Konde, basi ile ambayo ilikuwa inatarajiwa akiwa na Diamond Platnumz kuna uwezekano hasiitoe tena. Hayo ni maoni ya Mwijaku, lakini unaweza ukasema ni Mwijaku peke yake. Kwa nini Mwijaku tunamfahamu ni mtu ambaye anazungumza, lakini hata ukipita Twitter watu wengi wanasema kuna mazishi makubwa ya bwana Marioo, kuna mazishi makubwa ya mauaji ya Marioo. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Falhan Kiambu, yeye aliweka clip ambayo ilirekodiwa miaka kadhaa nyuma na aliandika caption inayosomeka hivi: hii ni clip ya Mei 27 mwaka 2015. Hapo kuna watu watatu, hitmaker wa number 1 Sheddy Clever, lakini pia ambaye ndio ngoma ilitengenezwa kwake ama ilikuwa tobo kwa Diamond Platnumz. Kisha kwenye kochi ni Diamond mwenyewe na anayerekodi kule ni Harmonize. Hii clip ni ya miaka 9 nyuma iliyopita. Anasema nimeikumbuka hii baada ya kusikiliza ngoma mpya ya Marioo na Harmonize. Ni kwa mara ya pili tena Omari amepigwa KO na Makonde kwenye ngoma hiyo. Nasemaga siku zote mtu pekee ambaye anaweza akasumbuana na Harmonize kwenye remix ni huyo kaka yake kwenye coach Diamond Platnumz. Huyo Mtandale ndio aliyetengeneza hili tatizo na Tembo anawaonea sana wenzake. Ukirejea hii clip, Dangote alikuwa analipika hili bomu. Uchawi wa verse ya pili unaendelea, miondoko ya kulalamika, kushuka na kupanda iko pale pale. Tatizo liliandaliwa miaka 9 nyuma pale kwa Clever Touch. Tembo atawaonea sana mpaka labda Diamond aingilie kati. Harmonize ameshindikana tayari. Huo ndio ukweli. Huyu ni Falhani Kihambo, mmoja kati ya washikaji ambao ni wachambuzi wazuri sana wa soka, lakini pia ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana. Hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki kabisa. Sasa ukija kwa Harmonize mwenyewe, na yeye pia alishapostia Konde Gang kwamba hii ni ngoma yake pendwa na ni ngoma ambayo watu wengi wanaenda kupata kile kitu ambacho walikitarajia, na aliandika kwa urefu kabisa kwamba katika ngoma ambazo alikuwa akizisubiri kwa muda mrefu hata yeye mwenyewe ni hii ambaye alikuwa na bwana Na bwana Omari kwa maana Marioo. Of course ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetengeneza headlines na imetengeneza weekend kubwa, lakini tunafahamu ubaya ama ukubwa wa ngoma hizi. Marioo ni msanii mbaya kabisa, mzuri sana kwenye kuandika, Harmonize the same. Kwa ni miamba miwili ama tuseme nguli wawili wenye maandishi wamekutana pamoja, na ndio maana maneno yamekuwa mengi sana. Huku wao wakiamini kwamba ni mathematics kujumlisha physics inatokea nini? Ni tarehe 12 mwezi wa kwanza. Sasa mara baada ya kuachiwa, Harmonize alichokiandika alisema ni Harmonize featuring Konde Boy, kimbilia kwenye link kwa sababu ni kitu ambacho hakuna anayekiweza. Baadaye akaweka ile verse ambayo yeye ameiimba akiwa ndani ya nyumba yake, huku pia akionyesha ni kwa namna gani anaifurahia ile nyimbo. Of course kuna watu kibao wamecomment hapa chini, akiwemo Farhani amesema Omari kila akipasha akirudi anakutana na moto ule ule. Next time sijui kupe verse ya kwanza, ila hapa unaweza kufunga wimbo kabisa kwa verse moja. Afu Marioo akaandika Blood King akimaanisha Harmonize. Mr Pimbi akasema naona wapinzani wanapumua juu juu, huku wengine wakisema kama unakubali Konde kamfunika Marioo gusa hapo. Lakini mwingine anasema mimi sitaki ni nani amemfunika nani, ila ninachojua ninyi wawili mnapokutana lazima liwe ni bomu la taifa. So ni moja kati ya mapokezi namna ambavyo watu wameonyesha kazi kubwa inayofanyika na Marioo pamoja na bwana Tembo mwenyewe Harmonize, imekuwa ni kitu kikubwa sana. Sasa tafsiri ya huu wimbo ni nini? Ni kwamba wale waliokuwa wanahisi kuna tofauti kati ya Diamond, I mean kati ya Marioo pamoja na Harmonize, hasa kipindi kile ambacho Diamond Platnumz amehusishwa, basi yawezekana anaweza kawa anatafuta namna nyingine ya kuzungumza, kwa sababu hili limekuja kuthibitishwa wazi sasa kwamba hakuna tofauti yoyote kati ya hawa watu wawili. Na kitu kingine ambacho kinambeba Marioo ni kwamba ni miongoni mwa vijana ambao hawaamini kwenye beef zisizokuwa na maana, kwa sababu amefanya ngoma huku na huku na bado maisha yake yanaenda, na amesema tayari yuko fresh na Diamond Platnumz. Kwa pia tutarajie jambo lolote kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Marioo. Nachokisimamia hapa ni maneno mawili ama ni mtazamo mmoja wa watu wawili tofauti, na japo ni wengi wamezungumza hilo. Mwijaku anasema hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuandika kumpita Harmonize kwa sasa, huku akisema Harmonize mmoja ni sawa na Mwambino 102, kitu ambacho wengi wamekitafsiri kama ni dharau pia vile vile kwa Diamond Platnumz, na wengine wametafsiri kama ni ulimwengu wa mashabiki na mambo kama hayo. Lakini ukija upande wa pili kwa Farhani, yeye anaamini kwamba kwenye collaboration ukimshirikisha Harmonize basi kubali tu kabisa, lazima akufiche na kukupoteza, kwa sababu kwenye ile ngoma ya kwanza naogopa, alifanya verse ya pili pia alifanya poa zaidi. Kwenye hii nyingine pia amefanya verse ya pili na amefanya poa vile vile. Mimi ni nani? Siwezi kutia comment yoyote. Ninachofahamu wimbo ni mkali sana, Marioo kafanya poa, Harmonize kafanya poa vile vile. Jambo la msingi ni wewe pia kupita kwenye peji zao kusikiliza wimbo husika na ukafahamu, je, kwa upande wako unahisi nani unaweza ukampa kijiti chake. Hatua TV with you everywhere.